Namna gani na ni nani mtume? Akili kwa nuru ya mtume, kurusiyu kwa nuru ya mtume, Lauhul Mahfudh kwa nuru ya mtume, kalamu kwa nuru ya mtume, wa nuru al-absar min nur, akasema hata kuona ule uone ni kwa nuru ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Mwenyezi Mungu akamwambia mtume, sikukutuma wewe bali wewe ni rahma kwa walimwengu wote. Wewe ni rahma kwa walimwengu wote. Utaona namna ambavyo mtume sio tu kwa Waislamu, lakini ni rahmatan lil alamin, ni kwa walimwengu wote, hata wale ambao si Waislamu walinufaika kwa ujio wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tazama Tabbat ya sura nzima ile imekuja ikimweleza Abu Lahab kwa mabaya yake na adhabu ambayo atakayekumbana nayo. Mungu akashusha sura nzima ya kumweleza Abu Lahab. Ikaja habari alipozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abu Lahab alikuwa na kijakazi wake, yaani tunasema mfanyakazi wake kwa lugha rahisi ili watu waelewe. Akamwambia Mama Amina amepata mtoto, mtoto wa kiume. Baada ya kupewa taarifa, Abu Lahab akafurahi, akamwambia kuanzia sasa uko huru, akamwacha huru mtumwa wake. Kwa tendo hilo la kufurahika kwa muda mchache, ikaja habari ikasema, idha kana hadha kafiran jaa damuhu bitabati yadahu fi ljahimi mukhallada ata annahu fi yaumi lithnaini daiman yukhaffafu anhu aladhab lisururi Ahmad fama dhannu bilabdi alladhi kana umruhu masrura bi Ahmad wa mata muwahida. Ikiwa Abu Lahabi huyu imeshuka sura nzima ya kueleza habari zake na adhabu yake, lakini inapofika kila Jumatatu yukhaffafu anhu aladhab, anapunguziwa adhabu. Kwa nini? Bisururi Ahmad, kwa furaha aloonyesha kwa muda mchache wa kumwachia huru kijakazi wake, ikawa ni sehemu na sababu ya kupunguziwa adhabu kila Jumatatu. Akasema fama dhannu bil abdi alladhi kana umruhu masruran bi Ahmada, itakuwaje? Unadhani itakuwaje? Fama dhannu bil abdi, unadhani itakuwaje kwa mja alladhi kana umruhu masruran bi Ahmada, ambaye umri wake wote amekuwa ni mwenye kufurahika kwa kuzaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unadhani itakuwaje kama Abu Lahabi kwa furaha ya muda mchache, pengine dakika moja, lakini kila Jumatatu anapunguziwa adhabu? Ndo akasema unadhani itakuwaje sasa kwa mtu ambaye mwenye mapenzi ndani ya moyo wake, akitajwa Mtume anafurahika, anasema sallallahu alaihi wasallam. Unadhani itakuwaje kwa mtu huyu? Maana yake mtu huyu kama atakuwa ameishi katika maadili yaliyokuwa sawasawa, akafuata utaratibu wa Mwenyezi Mungu, akafuata mwenendo sahihi wa kiongozi huyo ambaye ndio tumemkusanyikia mahala hapa, bila shaka mtu huyu mahala pake ni peponi.
Tunamwomba Mwenyezi Mungu, na hata hii furaha ambayo mnaona watoto si kwa sababu ya jambo lingine, ni kwa sababu tu leo tumekusanyika mahala hapa, anatajwa Mtume, watoto imekuwa ni furaha kwao. Sasa kwa furaha ile ambayo alionyesha Abu Lahab akapunguzwa adhabu, ndiyo sababu na sisi tuko mahala hapa. Kwa furaha hiyo sasa tunamwomba Mwenyezi Mungu kwanza atupe amani katika nchi yetu, na kwa kuwa tunakwenda kwenye chaguzi, tunamwomba Mwenyezi Mungu atupe amani katika nchi yetu. Mwenyezi Mungu awalinde viongozi wetu, awape kila la kheri na awaepushe na kila la shari. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atupatie viongozi waliokuwa wema, viongozi ambao watakuwa na hofu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atupatie viongozi ambao watakuwa wako tayari kujali maslaha ya raia wao na wala si kujijali wao wenyewe. Tunaye kiongozi hapa katika hii dua na yeye ameingia. Ndugu yangu huyu namfahamu vizuri, lakini hakika yeye anijui, kwa sababu ule mwaka ambao unagombea udiwani na mimi niligombea udiwani, tulikuwa wote. Watu wakanishangaa, Sheikh, hata wewe unagombea udiwani? Nikamwambia kwani udiwani akina nani ndio wanatakiwa kugombea? Yaani akina nani ndio wana haki ya kugombea udiwani? Yaani sisi mashehe hatuna haki ya kugombea? Tulikuwa kwenye timu moja. Sasa hiyo yote ni kwa sababu tu tumekutana mahala hapa kwa sababu ya furaha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na mahala popote anapotajwa Mtume na watu ambao wamekaa wakashikamana na Mtume, hawa watu hawakufeli. Na ukitaka kutatua shida zako na matatizo yako, amini maneno yako, tenga muda wako wewe, kazi yako ni kumtaja tu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu atakuondoleshea matatizo yako yote. Na kuna watu wamekwenda kumtembelea yeye Mtume katika mji mtakatifu wa Maka, na najua kwa majina, yupo mtu alisema, mimi nilikuwa natamani sana kwenda kumtembelea Mtume, lakini sikuwa na uwezo. Alisema nilikaa nikatenga muda, kazi yangu ilikuwa ni kumswali, alimswalia Mtume mara 7,000. Kesho yake akapigiwa simu na mtu, bwana wewe vipi, ulikwenda hija? Akamwambia hapana, hata sijaandaa mwaka huu. Akamwambia nimekwenda hija, kilichonipeleka hija ni salatu ala nabii, ni kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kuna njia nyingine za shortcut sana za kutatua kero, za kutatua matatizo, changamoto za maisha. Ni watu tumekuwa wavivu kukaa kujipwekesha na kutaja majina matukufu. Kwa hiyo nimekuambieni jambo hilo, tutaondosha matatizo yetu kwa kumtaja tu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Laqad manna Allahu ala almu'minin idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu la fi dhalalin mubin. Kanu min qablu la fi dhalalin mubin. Kabla ya ujio wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu anasema watu walikuwa katika ujinga wa hali ya juu. Watu walikuwa katika ujinga. Mtu mmoja alionekana akilia sana, sahaba huyo, akikutana na wenzake muda mwingi analia, yaani mazungumzo ya furaha kwake ilikuwa madogo sana. Walipomuuliza ni kitu gani kinachokuuliza, Mtume akamuuliza nini kinachokuuliza? Akasema nikikumbuka ujinga niliofanya kabla ya Uislamu, Akaeleza tukio ambalo alimuua mtoto wake akiwa hai, mtoto wa kike, zama za jahilia. Kipindi hicho kabla Mtume, mwanamke au mwanamume mwanamke akipata mtoto, yani mwanamume anakuwa anaona ni mkosi. Anasema ilifika siku moja hasira zikanikamata, nikamchukua yule binti yangu kwa lengo la kwenda kumuua. Nilikwenda naye mpaka katika kisima, lakini mke wangu akaniambia, mume wangu, tambua hii ni amana ambayo Mwenyezi Mungu ametupa, naomba uirejeshe amana, usije ukaipoteza amana ambayo Mwenyezi Mungu ametupa. Huyo mtoto yule bwana akasema, niliondoka na yule mtoto binti yangu mpaka sehemu za mbali. Nilipofika katika kisima, nilimkamata sasa yule binti yangu mtoto wangu wa kike kwa hasira. Akasema nilimtupa katika kisima kirefu sana, mpaka niliposikia sasa ule ukelele umenyamaza, nikajiridhisha kuwa amekufa, ndio nikarudi nyumbani. Sasa nikikumbuka tukio lile la zama za jahilia, ndicho kitu kinachonipelekea ninalia sana. Kwa hiyo watu waliua watoto wao kipindi hicho za jahilia kwa sababu hawakuwa wanajua, lakini ujio wa Mtume sallallahu alaihi wasallam umekuja ni nusra na ni msaada kwa akina mama. Ndugu zangu, nadhani tuliokuwa tukiwasubiri ndio hawa sasa wamefika. Shukuru. Sasa hadhara inaweza ikaendelea na mimi naweza kuendelea, anasema na wewe unaweza kuendelea. Kwa hiyo utaona namna ambavyo Mtume alivyokuja kuwa ni msaada mkubwa, lakini Mtume ametuletea amani. Siku moja aliulizwa ni Muislamu gani ambaye ni bora? Akasema man salama almuslimuna min lisani wa yadihi, Muislamu safi, Muislamu mzuri ni yule ambaye watu wamepata salama kwa kinywa chake, watu wamesalimika kwa ulimi wake na mkono wake. Huyo ndio Muislamu mzuri. Waislamu tunatakiwa tutoe nasaha au tuelekezane yaliyokuwa mazuri, watu wafaidike kwa maneno yetu na watu wafaidike kwa mikono yetu. Kwenye kufaidika kwa mikono yetu, itazame ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, yoyote mwenye kuona uovu auondoshe uovu huo kwa mkono wake. Unaelewa Sheikh Said, eh? Yoyote mwenye kuona uovu auondoshe uovu kwa mkono wake. Maana yake tunakwenda Oktoba kwenda kutiki, tutatumia mikono yetu kupata viongozi ambao ni halali tunaowaridhia. Maana yake ule unayemwona wewe anakufaa, atanufaisha jamii, wanadamu wote watapata salama, watapata amani. Basi tumie mkono wako kutiki ili amani izidi kutamalaki. Nadhani mpaka hapo nitakuwa nimefahamika. Nikushukuruni sana kwa utulivu wenu na akina mama hasa. Tangu nimefika hapa mimi saa 3 kasoro nimekuta akina mama wameupamba uwanja huu. Akina mama, ninamuomba sana Mwenyezi Mungu akupeni amani ndani ya majumba yenu, Mwenyezi Mungu ajaze faraja katika mioyo yenu, makero Mwenyezi Mungu akuondosheni, mazuri mnayotamani Mwenyezi Mungu akupeni, na Mwenyezi Mungu akuingizeni peponi. Na watoto ambao wanaosoma, ninamwomba Mwenyezi Mungu akupeni futuha al-arifin, ujuzi na fahamu za kuyatambua masomo, na muwe watoto waliokuwa wema, watoto ambao watakuwa wamemtambua vizuri Mtume sallallahu alaihi wasallam na kufuata ule mwenendo wake. Niwashukuru hata wale ambao wametoa wazo hili la kukusanyika hapa. Mwenyezi Mungu sheshkuru akulipeni sana, kwa sababu mmetukusanya kwa pamoja, tumekutana kwa pamoja, tumezungumza kwa pamoja. Sote Mwenyezi Mungu atupe mwisho uliokuwa mwema, na namwomba Mwenyezi Mungu bila kusahau ndugu zetu ambao kwa makaburini, Mwenyezi Mungu awasamehe pale mahala ambapo walipoteleza, na Mwenyezi Mungu ayafanye makaburi yao kuwa ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi. Kwa machache hayo,